Sister vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Poa.
Mambo yanaendaje?
Poa.
Sister, nikwambie kitu rafiki yangu. Afadhali leo tumeonana. Mimi kweli yani nilikuwa napiga piga misele nini lakini sijakupata leo. Bahati nzuri namna gani vipi umepita hapa peke yako, naona bora hata nikwambie kitu ambacho ile kipo ndani ya moyo wangu sister.
Kitu gani hicho? Hebu funguka.
Sister, sisi kwa watu wazima sasa hivi sio watoto wadogo.
Hamna, funguka.
Eh?
Funguka nikusikie. Maana unaweza ukaongea hivyo unaongea mimi sikuelewi.
Sister, ukweli kabisa mimi nimekupenda kabisa.
Ni hilo.
Sana.
Sasa kwa sasa hivi wanapenda wazazi.
Eh?
Sasa hivi watu wanapenda wazazi.
Unapenda?
Hawapendi maneno, wanapenda wazazi. Kauli anakuambia mimi bora nimpende mzazi wangu, yani bora nimpende mama yangu.
Hamna, misemo ya zamani na kila binadamu ana tofauti yake sister, sisi kwa watu wazima. Mimi nikwambia kitu nakupenda, amini kwamba nakupenda.
Haya, unanipangaje?
Kutoka ndani ya moyo wangu.
Unanipangaje?
Nikupangaje vipi? Kwanza una bahati ya kuwa na mtu kama mimi hivi kukaa tu kuongea mimi na wewe unatakiwa ujilingie. Umeona? Kuna watu wananitamani, wananifikiria, lakini wewe umepata nafasi ya kuongea na mimi. Hapa hata watu wakipita wanashangaa.
Ai, kweli?
Mtu mkubwa kama mimi, watu wanashangaa. Watu wananijua mimi, lazima wakipita hapa washangae wakiniona nimekaa na wewe. Ujilingii bahati kama hiyo sister. Eh?
Ah, nimekusikia.
Mtu nafanya kama kazi makubwa makubwa, mimi nipo TRA, nakula mshahara tu, sina pressure.
Nafanya kazi TRA?
Unauliza.
Ah, basi wewe mtu mkubwa.
Unauliza makofi polisi?
Maana TRA anafanya kazi TRA mwenzangu, mashallah.
Usiulize makofi polisi dada. Mimi nipo TRA niko mshahara, sio wasiwasi. Hivi leo Jumapili ndo nimetulia tulia mtaani, bahati nzuri umekatiza.
Ah.
Eh, ndio hivyo dada.
Basi nimekusikia.
Mbona kaa hapo?
Mimi nakaa hapo.
Na umepanga? Panga sister rafiki yangu. Onea huruma rafiki yangu. Usijali, lakini muda mshakuwa na mimi, usiwe na wasiwasi.
Kwa nini?
Hayo masuala ya kupanga nini yote kushnei na yamaliza. Kan kan kan. Jengo wako.
Wacha we.
Unachagua mwenyewe. Unataka Ilala, unataka Chanika, unataka Momboza, unataka Kongowe, unataka Kisemvule, unataka Stone Town. Unaniambia bosi kubwa.
Ah, mimi nimekubali kufanya kazi ya TRA.
Kweli?
Pesa zipo hapa. Lakini sio kwa unanipanga tu hapa.
Serious kabisa ninachokwambia.
Maana mimi mtoto wa mjini, sio kwa unanipanga tu hapa maneno tu hapa.
Serious kabisa. Unajua siku zote wasomi waga tuongei sana. Wasomi hatuongei sana. Ukimwona mtu anaongea sana, unajua hamna kitu.
Ulijua hatutaonana, ulijua sitokuona wala sitokushika. Mara ya kwanza umeletea chupi na tundu katikati, umekula hela yangu, nikakuacha. Sasa hivi umeniletea mdoli ana mkono mmoja. Eh? Hivi chinga unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukuliaje kwamba utakuwa unakula hela zangu kila siku mimi nakuangalia tu? Hela yangu hailiwi kirahisi. Ulikula tu ile yenye chupi yenye tundu katikati, nilikusamehe. Lakini hela ya mdoli utanilipa. Kama unazungusha vitu, zungusha vitu ambavyo vizuri ili wapendezeshe wateja wako. Sio nakuagiza kitu, unaletea kitu kibovu. Alafu unajifanya nikufananishe.
Au umenifananisha mama?
Wewe kufananisha mimi, nikufananishe wewe. Kwa hiyo mimi sikujui wewe. Umeniuzia vitu vingapi? Unakumbuka ile subiri. Ukweli lazima subiri.
Niache bwana, umenifananisha.
Nikuacha nikufananishe wapi? Jiongo hiyo jinsi. Nakwambia langu nitakudai.
Una lolote, una lolote, unajifanya unafanya kazi TRA. Una lolote. Mwanamume wewe si kitu wala si lolote. Nilijua tu unanipanga tu mimi wewe.